Is God of answers, na ataweza kujibu haja ya moyo wako. Na namba 10 nasema haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana asifiwe. Sasa huyu ni Musa alikuwa anatumwa kwenda kukomboa wana wa Israeli. Siku hii ya leo pia Mungu tunaomba akaweze kutuma Musa katika maisha yetu, akazidi kutukomboa katika maisha haya ambayo tumekuwa tukiishi. Kama ni maisha kuna ndugu yangu amenibeba hapa na motorbike kufika hapa, ananiambia nikifika hapa nimuombee. Na huyo ndugu vile kama amenibeba ana smell pombe. Bwana asifiwe. So mimi nimefika hapa sasa nikamwambia Mungu mkumbuke huyo ndugu. Bwana asifiwe. Ako katika Misri saa ya ulevi. Bwana asifiwe. Lakini naamini Mungu ni Mungu mwaminifu. Anaenda kumkomboa huyo ndugu, amuondoe katika Misri ya ulevi ili amkomboe aweze kwa kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. So Mungu akatuma Musa aende kwa Wanaisraeli kule Misri. Na ukisoma historia yote kutoka mpaka chini unapata ilifika mahali Musa anaambia Mungu, sasa mimi nitaenda kuambia nani amenituma ama nitaanza aje? Bwana asifiwe. Mungu akamwambia usijali, mwambie I am who I am, amekutuma. Bwana asifiwe. So pia katika maisha yetu, wakati tunapitia katika challenges za mateso, tunajiuliza nitatokaje katika hii mateso? Mateso inaweza kuwa maybe ni ulevi, mateso pia inaweza kuwa kukosa pesa, mateso inaweza kuwa maybe kukosa kazi, mateso inaweza kuwa maybe ni ugonjwa. Sasa pale tunafika mahali kujiuliza Mungu, nitajitoaje katika hii mateso? Ama nitaitoaje katika hii maumivu? Ama nitaitoaje katika hichi kilio ninacholia? Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema kuwa nini? Ako na sisi. Amesema he will never leave you or forsake you. Bwana asifiwe. Mungu hatatuacha, atakuwa mmoja na sisi. Ndio tunamwachanga Mungu, lakini Mungu hajawahi tuacha. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati unatembea katika njia za Mungu, mambo yako yanakuwa tu sawa. That's why unapata yule mwanampotevu hiyo wakati alipotoka kwao akakuwa mali yake akaenda akatumia mali yake ikaisha, baadaye akafanya nini? Alirudi nyumbani na kuomba msamaha. Sasa nimetangulia kusema sorry ama forgiveness iko na power, kushukuru iko na power. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia Elijah wakati walikuwa wanashindana na Baal, Mungu wa Baal na Mungu Elia. Walisema nini? Elia yeye Baal alifanya mambo yake, walikuwa wanaomba Mungu afanye alete moto wa kuchoma sacrifice. Lakini Elia